Nikurushie kwa kusema uanze na taarifa yoyote ambayo umeisikia sikia katika bundi ambaye ametanda mitaa ya Chamanzi pale. Taarifa yoyote hauna?
Ukiachana bundi wa uwanjani, kuna bundi wa Feisal.
Ndiyo.
Hiyo itakusaidia mbele ya safari.
Bundi wa Feisal amefanyaje tena? Hamna. Ndiyo,
Haya, ukiachana bundi aliyetanda, yule bundi ambaye wa APR aliyowatandia Azam FC na yule bundi wa JKT Tanzania aliyowatandia Azam FC.
bundi wa nani umesema?
Kuna bundi huyu sasa baina ya Feisal na uongozi wa klabu hiyo ya Azam FC.
Bwana wewe bwana, lete maneno hayo sasa. Bundi gani huyo wa Feisal?
Huyo bundi, hii nimepenyezewa kama ambavyo uliona sasa hivi, nimepenyezewa wakati unaendelea hapo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nimepenyezewa, nilikuwa nimenyamaza wakati unaendelea huko. Wewe ulikuwa unaendelea huko.
Nilikuwa na unguruma.
Sasa mbona mzee wangu achangii?
Man, twende kazi, twende.
Bundi nimepenyezewa.
Bundi, ule uko unamchukua bundi huko muone amekuja na nini?
Habari zilizopo na habari ambazo mpaka sasa hivi ziko kwenye uvungu wangu.
Ndio. Uvungu wako ndio umezichukua hapo chini ya nanilia hapo.
Ni kwamba bwana Feisal yuko serious. Feisal yuko serious, anataka kuondoka Azam FC. Yes.
Bwana ndugu yangu bwana.
Na yuko serious kabisa. Habari nilizopewa mimi ni kwamba mabwenyenye wa Azam FC walikuwa wanahitaji mazungumzo na Feisal tangu ametoka mechi yake dhidi ya APR. Wanataka mazungumzo naye, lakini bwana mdogo hataki kabisa mazungumzo kwa sasa. Yes, na hiyo jana pia walihitaji before mechi dhidi ya JKT Tanzania wakae naye chini kwa ajili ya kufanya mustakabali wa kumuongezea mkataba.
Kwa kuongeza mkataba.
Feisal amesajiliwa Azam FC kwa mkataba wa miaka 3 na mpaka sasa ana mkataba mmoja na nusu hivi uliosalia. Sijui naelewa vizuri.
Hadi 2000 na ngapi hivi? 20 na
Anaenda hadi 2025, 26.
26.
Feisal Salum. Sasa Azam FC wao wanataka wakae naye chini ili wamalizane naye mapema kwa sababu ameshtukia mchezo.
Kwamba kuna namna
Kwamba kuna watu wameanza kuchagiza chagiza maneno.
wanaanza kulegeza bolti. Wanalegeza bolti.
Kuna watu wameanza kuchagiza chagiza maneno, watu wameshtukia. Sasa habari nilizopenyezewa pia ni kwamba Feisal before ya mechi dhidi ya JKT Tanzania, uongozi wa Azam wa juu kabisa ulikuwa ukihitaji kukaa naye kitako na kumboreshea maslahi katika mkataba wake wa miaka mingine miwili. Lakini Feisal hakuhitaji kukaa chini na mabosi. Na Azam akawa ameshtushwa kwamba vipi?
Imekuwaje?
Feisal anasema tusubiri kwanza.
Bado mapema mno.
Ukishasikia hivyo wewe ushuki, yani wewe uogopi. Yani wewe uogopi.
Oho.
Yani mchezaji anaitwa na mabosi njoo tuyajenge, alafu yeye anawaambia mabosi ngoja kwanza tusubiri kwanza. Yani kwa maana kwamba tusubiri kwanza.
Kwanza.
Tunaelewa vizuri. Kwa hiyo yeye hajakubali kuwapa muda Azam FC kwa ajili ya kuzungumza naye mustakabali mzima wa mkataba mpya ambao wanahitaji kumpatia. Feitoto alisaini mkataba wa miaka 3 kama nilivyoweza kuambia, akiwa bakiza mkataba wa takriban mwaka na miezi kadhaa. Jambo ambalo pengine linafanya matajiri hao wa klabu ya Azam wajihami. Kujihami kwao ni kumtia kitanzi cha miaka mingi zaidi, walau miaka 3 ukijumlisha na ile miaka 2 jumlisha na ile miaka 3. Unajua kwa sababu gani? Kwa lengo la kwamba endapo kuna klabu nyingine itamtaka Feisal sasa, ipate ugumu kwa maana mgagasiko. Kama mchezaji ana miaka 3, it means hata kwenye terms au kwenda kuvunja mkataba pale lazima mpungo uwe mrefu sana, ili pia iwape ugumu vilabu vingine ambavyo vinamnyemelea. Hii nakupa tu ambayo jana nilionyeshwa na nilipenyezewa. Ukiachana na wekundu wa Msimbazi Simba ambao walikuwa na nia ya dhati ya kumtaka Feisal, timu yake ya zamani, baadhi ya viongozi wanaonyesha nia ya kuvutiwa na mchezaji huyo, kutaka kumrejesha.
Timu yake ya zamani Yanga Afrika.
Ha?
David Pasco. Yanga Afrika yenyewe kabisa inamtaka tena Feisal wao.
Kaka, siku zikija kufumuka hapo ndio uje uulize useme sasa wewe ulizitoa wapi? Na mimi nawaambiaga hapa msikii.
Yeye yuko tayari?
Sasa ye utayari wake ndio unasubiriwa, lakini
Maana kauli zake nikizikumbuka kipindi kile ana utayari.
ukiachana Simba ambao wao ndo wanaonyesha nia ya dhati na tayari wao wamesha, na Feisal mwenyewe ameonyesha nia ya kwenda Simba, sababu Mo amesema yuko tayari kwa lolote kumhitaji Feisal Salum. Na ndio maana sasa hivi nampa yeye mgagasiko. Kwanza anaangalia future ya Azam FC.
Feisal ni mchezaji anayependa kuimbwa na kutrend. Of course ni mchezaji anajua sana kucheza mpira, habweteki katika hilo, lakini ni top sana.
Yani top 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 top.
Ni mchezaji anayetakiwa kucheza vilabu vikubwa ambao ukigusa Feisal huyo huyo huyo, sio elewa vizuri.
Top kabisa.
Sasa mchezaji huyu naye kashaona hayo. Alafu kuna watu wanapenyeza vimemo, bwana njoo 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 njoo, kijana huyo hapo. Sasa kuna taarifa ambayo imenifikia mpaka sasa hivi kwamba kuna baadhi ya viongozi wa klabu hiyo Young Africans na wao pia wanapenyeza vimemo, wanamtaka Feisal arudi nyumbani. Unajua, kwa sababu nasikia wanasema Young Africans baadaye wanataka iwe kama Galacticos, wachezaji mastaa wazawa wawe wengi pale.
Na unayemuona yote star cheze Yanga.
Yaani unaomuona star yoyote acheze Yanga. Lakini mwenye kisu mpaka sasa hivi ambacho ameshikilia makali ni mnyama. Yaani yeye ndo na Feisal wana mazungumzo. Ukimuuliza mtu yote wa Simba, kiongozi yote sasa hivi atakukatalia. Kwa sababu hauruhusiwi kufanya mazungumzo na mchezaji akiwa na mkataba wa mwaka mmoja na kuendelea. Zaidi uende ukawasilishe ofa kwenye klabu yake, baada anataka kuvunja mkataba mchezaji huyo au kununua mkataba mchezaji huyo namhitaji. Lakini kwa sasa, kwa sababu nchi yetu sisi tunajua wachezaji namna ambavyo wanapata wigo wa kuzungumza pia na mabwenyenye nje ya pazia, Feisal tayari hilo jambo limemkuta. Na ukitaka kuangalia, wewe angalia tu kwenye mechi anazocheza sasa hivi. Focus yake ukiangalia sio Feisal yule tena ambao unamtaka kumuona. Na ukitaka kujua, ngoja tuone mechi ya kwanza amecheza dhidi ya wale jamaa APR, wakacheza JKT hapa kwenye ligi, si ndio? Wataanza kucheza mfululizo. Alafu muangalie Feisal yule sasa unamtaka wewe.
Huyu anaweza akaendelea kufunga, lakini haumuoni ile kwamba ana pressure kwamba timu haifike kule anapotaka.
Yes.
Jana nimeona kuna mechi amefungwa kanahojiwa. Of course anajibu tu kifootball kawaida.
Yeah.
Yaani hize kwamba anasema yes, tumeanza ligi.
Amekomaa, yani he is matured.
Hii ni mechi ya kwanza, bado tuna mechi nyingi sana ambazo tunaweza tukajiuliza. So tuangalie mechi zingine zinazokuja. Lakini wachezaji wengine akifungwa vile kwa mchezaji mkubwa anazila, anakasirika. Unajua ile kuna reaction moja alionyesha Feisal game ya Yanga, nafikiri kwa ni mechi ya finali ile Federation, ile mechi imepigwa Zanzibar.
Ndio.
Mechi imeisha, akaondoka, kutaka kuvaa medali, anaonyesha kwamba sijapendezwa na hiki, sisi klabu kubwa tunahitaji mafanikio.
Na tulikuwa tuna uwezo kabisa wa kuchukua hiki.
Yani kwa hiyo sisi yani ni kitu ambacho kidogo kwa mimi kimenifedhesha. Yani unajua wachezaji wengi wako hivyo. Mimi nakumbuka hata Cristiano Ronaldo ashai kutupa ile beji ya ukapteni.
Mchezaji wakubwa. Usinga ule.
Yes, Usinga kautupa, katupa kazila. Yani wachezaji mara nyingi wakubwa wanakuwaga na sifa hizo kwamba yani ni always ni washindani.
Hataki kushindwa yani.
Umeelewa? Hata Kylian Mbappe Lottin nafikiri kwa finali ile ya World Cup dhidi ya Argentina, mechi ambayo rais wa Argentina, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alimfuata akawa anamtuliza, bwana mdogo tulia. Kwenye football huwa ina happen kwamba unaweza ukafanya vizuri kila kitu lakini usibebe ubingwa. Kylian alikuwa anaonekana yani usoni na matamanio fulani, yani level hii nitakiwa nibebe nifanye hiki. So wachezaji wakubwa ndio waga wana sifa hizo, lakini Feisal Jamo muona kidogo anaona kama vile anaona shughuli bado ipo hapa. Kwa hiyo kuna namna fulani
Yeah, of course, yale alikuwa anaongea Dube sasa ndio anaenda kumkuta Feisal, kwa sababu unapokuwa ndani ya Azam FC ni timu ambayo haikupi hiyo pressure kwamba yani sawa mchezaji wewe utakuwa na malengo yako binafsi.
yani
Bwana mimi nataka nifike pale to the climax level, kuona kwamba nataka kwa ubora wangu nilionao na upgrade kila kukicha, naepukana na vitu vingine ambavyo viko nje ya uwanja, nacheza na focus na mpira.
naona perform.
Lakini je, majority ya wachezaji wana support?
Wasemaje?
Majority pengine na viongozi wana support hiki ambacho mimi nakihitaji? Money is not everything. Yani hela sio kila kitu. Wazungu wanasema money is nothing.
Lakini Fei alisema yeye anafuata hela.
Anafuata pesa, lakini mwisho wa siku Dube alikuwa analipwa hela nyingi Azam FC, si ndio?
Si kaipata hela
Lakini Dube huyo alikuwa analipwa hela nyingi, lakini kitu alichokikosa pale ni nini?
mataji ambaye aliamini kwake mwisho wa siku baada ya pesa pia atakuwa anaangalia kabatini na nini.
Trophies. Yes, na michuano ya kimataifa pia ndio hivyo, Azam walikuwa wanaenda na wanagusa na kuondoka.
Sio anagusa. Umeona sasa hivi wamelamba wametoka.
Sasa hivi wamelamba tu, nyao.
Wamelamba wametoka.
Wamelambaje?
Yaani sukari ipo kwenye kamfuko. Wameenda pale hata kufungua bado. Wamefanya mdogo mdogo umetoka.
Sasa hicho ndicho hicho sasa ndio kinaanza kumuingia taratibu nani? Failasufi na yeye kwamba kumbe yale yaliyosemwa yamo. Pesa sio kila kitu. Natakiwa nicheze kwa level ya upambanaji, kwa ukubwa wangu natakiwa nionekane kwenye ligi ya mabingwa, kwenye Confederation kwa level ile. Mfano, wakati Feisal anazua Songo Mbingo na Young Africans, Yanga ndo akafika finali ya kombe la shirikisho Afrika.
Si ndio unaelewa?
Nakumbuka.
Unakumbuka eh? Lakini Azam akaongeza usajili mkubwa, akawaleta watu pale. Kama sasa hivi wameleta watu kweli kweli. Kina Cheickna Diakite, kina Samake Mamadou, alafu ukiangalia chini sasa hivi kuna kina Yoro Diaby, TS Frankie,
Wapo wengi sana bana. Yaani wapo wengi vibaya mno fundi wa mpira.
Eva Meza.
Wapo vibaya mno mafundi wengi.
Lakini mwisho wa siku ni kwamba okay, sawa, umecollect majina ya wachezaji wakubwa, okay fine. Malengo yetu yakoje? Pressure ya mashabiki tunayo? Make Yanga na Simba hizi timu ukikosa tu kimoja utafuatwa hadi nyumbani. Bana wewe Mangungu, tuambie kwa nini tumekosa, tumefungwa na Yanga mara mbili Mangungu. Sasa Mangungu mtu yeye ni mwenyekiti tu.
Na akishinda anarudi kabisa sasa tumewafunga Yanga, mafanikio yetu msimu huu. Au Yanga kwa utaki kiongozi wa Yanga, tumewafunga Simba, mafanikio yetu msimu huu. Viongozi wanapata pa kusemea bwana, unadhani mchezo ni?
Sema hapo hapo umeongea kama kiongozi unajua eh? Tumewafunga Yanga.
Viongozi wanapata pa kusemea. Mimi sinaona bwana Simba na Yanga hizi.
Chukua hii sahihi itakusaidia tu mbele ya safari. Mwamba amewambia msiwe na haraka na masuala ya mikataba. Mkataba ninao tayari wa mwaka moja na kuendelea. Mnanifuata fuata nini? Subirini kidogo.
Tulieni nicheze mpira. Subiri niendelee kutwanga kwanza.
Huyo ndo Faila Sufi Mafia. Anaitwa Faila Sufi Mafia.
Ameshakula maokoto ya huko ya kutosha.
Ameona hela, ameona sasa hela sio kila kitu.
Anaangalia upepo tena mwingine. Anaangalia upepo tena.
Mambo hayo hapo bwana. Ndio hivyo. Hiyo nikasema hii inafukuta, siwezi kuiachia hivi hivi.
Na umpita nayo eh? Haya basi sawa.
Umeridhika?
Kuna nyingine tena?
Ziko nyingi lakini leo nimeanza kwanza niwape na hiko kimoja. Ila bana niwapenye zetu habari njema.
Wape kimoja.
Mashabiki wa Simba waliokuwa wanauliza kuhusiana na Ladack Chasambi. Bana Chasambi yupo bwana kambini na hata jana ameonekana yuko na wachezaji wenzake, anaonekana akiwa na furaha kabisa. Nilipenyezewa penyezewa pale nikaambiwa bwana Mwamba alipata hiyo injury, lakini kocha akataka kwanza Mwamba akae sawa kabisa ndo arudi uwanjani. Lakini sasa tayari mchezaji yuko fit, ila kocha anaangalia uwezekano wa namna gani atamuingiza taratibu taratibu kwenye kikosi. Kwa mashabiki wa Simba watulie.
Faisal Salum. Huyu ni mtaalamu Ladack Chasambi.
Ladack Chasambi, kwa sababu watu walikuwa wanauliza sana Chasambi, Chasambi, mbona acheze, mbona acheze? Na mimi pia
Niliingia chimboni nikajiuliza injury mara bado kocha. Sasa huyu injury ni kweli? Hiyo taifa injury nilikuwa nayo mimi. Zamani kwa narudi nyuma kidogo.
injury alionayo ilikuwa ndogo tu.
Nilikuwa narudi nyuma kidogo.
Lakini kocha wakati ana input zile sasa kwa wachezaji wake, Ladaki ameshakaa tayari kwa sawa.
Injury.
Anaangalia sasa nikimuingiza kipindi hiki ambapo ndo nataka kuwajaribu hawa katika maeneo haya inakuwaje. Ila nimeambiwa kwamba atacheza hivi karibuni. Na ushangae mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman, Ladack Chasambi akaonekana mtoto wa maajabu.
Ndio akawepo. Ndio. Haya, bado Mutale bado ana majeraha eh?
Mutale na majeraha yake ni madogo, tuliambiwa itachukua muda mfupi sana, siku hadi 6, 7, 8.
Haya sawa.
Lakini mwisho wa siku ni kwamba hawataki kumrejesha haraka ile bup, hata kama zile siku 6 au 7 ambazo daktari.
Lakini kurushie kwa kusema uanze na taarifa yoyote ambayo umeisikia sikia katika bundi ambaye ametanda mitaa ya Chamanzi pale. Taarifa yoyote hauna.
Ukiachana bundi wa uwanjani, kuna bundi wa Faisal.
Ndiyo.
Hiyo itakusaidia mbele ya safari.
Bundi wa Faisali amefanyaje tena? Hamna. Ndiyo,
Haya, ukiachana bundi aliyetanda, yule bundi ambaye wa APR aliwatandia Azam FC na yule bundi wa JKT Tanzania aliwatandia Azam FC.
bundi wa nani umesema?
Kuna bundi huyu sasa baina ya Faisal na uongozi wa klabu hiyo ya Azam FC.
Bwana wewe bwana, lete maneno hayo sasa. Bundi gani huyo wa Faisal?
Huyo bundi hii nimepenyezewa kama ambavyo uliona sasa hivi, nimepenyezewa wakati unaendelea hapo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nimepenyezewa, nilikuwa nimenyamaza wakati unaendelea huko. Wewe ulikuwa unaendelea huko.
Nilikuwa na unguruma.
Sasa mbona mzee wangu achangii?
Twende kazi, twende.
Bundi nimepenyezewa.
Bundi, wewe uko unamchukua bundi huko muone amekuja na nini?
Habari zilizopo na habari ambazo mpaka sasa hivi ziko kwenye uvungu wangu.
Ndio. Uvungu wako ndio umezichukua hapo chini ya nanilia hapo.
Ni kwamba bwana Faisal yuko serious. Faisal yuko serious, anataka kuondoka Azam FC. Yes.
Bwana ndugu yangu bwana.
Na yuko serious kabisa. Habari nilizopewa mimi ni kwamba mabwenyenye wa Azam FC walikuwa wanahitaji mazungumzo na Faisal tangu ametoka mechi yake dhidi ya APR.
Wanataka mazungumzo naye, lakini bwana mdogo hataki kabisa mazungumzo kwa sasa.
Ha?
Yes, na hiyo jana pia walihitaji before mechi dhidi ya JKT Tanzania wakae naye chini kwa ajili ya kufanya mustakabali wa kumwongezea mkataba.
Kwa kuongeza mkataba.
Feisal amesajiliwa Azam FC kwa mkataba wa miaka 3 na mpaka sasa ana mkataba mmoja na nusu hivi uliosalia. Sijui anaelewa vizuri.
Hadi 2000 na ngapi hivi? 20 na
Anaenda hadi 2025 26.
26.
Feisal Salum. Sasa Azam FC wao wanataka wakae naye chini ili wamalizane naye mapema kwa sababu ameshtukia mchezo.
Kwamba kuna namna
Kwamba kuna watu wameanza kuchagiza chagiza maneno.
wanaanza kulegeza bolti. Wanalegeza bolti.
Kuna watu wameanza kuchagiza chagiza maneno, watu wameshtukia. Sasa habari nilizopenyezewa pia ni kwamba Feisal before ya mechi dhidi ya JKT Tanzania, uongozi wa Azam wa juu kabisa ulikuwa ukihitaji kukaa naye kitako na kumboreshea maslahi katika mkataba wake wa miaka mingine miwili. Lakini Feisal hakuhitaji kukaa chini na mabosi. Na Azam akawa ameshtushwa kwamba vipi?
Imekuwaje?
Feisal anasema tusubiri kwanza.
Bado mapema mno.
Ukishasikia hivyo wewe ushuki, yani wewe uogopi. Yani wewe uogopi.
Oho.
Yani mchezaji anaitwa na mabosi njoo tuyajenge, alafu yeye anawaambia mabosi ngoja kwanza tusubiri kwanza. Yani kwa maana kwamba tusubiri kwanza.
Kwanza.
Tunaelewa vizuri. Kwa hiyo yeye hajakubali kuwapa muda Azam FC kwa ajili ya kuzungumza naye mustakabali mzima wa mkataba mpya ambao wanahitaji kumpatia. Feitoto alisaini mkataba wa miaka 3 kama alivyoweza kuambia, akiwa bakiza mkataba wa takriban mwaka na miezi kadhaa, jambo ambalo pengine linafanya matajiri hao wa klabu ya Azam wajihami. Kujihami kwao ni kumtia kitanzi cha miaka mingi zaidi, walau miaka 3 ukijumlisha na ile miaka 2 jumlisha na ile miaka 3. Unajua kwa sababu gani? Kwa lengo la kwamba endapo kuna klabu nyingine itamtaka Feisal sasa, ipate ugumu, kwa maana mgagasiko. Kama mchezaji ana miaka 3, it means hata kwenye terms au kwenda kuvunja mkataba pale lazima mpungo uwe mrefu sana, ili pia iwape ugumu vilabu vingine ambavyo vinamnyemelea. Hii nakupa tu ambayo jana nilionyeshwa na nilipenyezewa. Ukiachana na wekundu wa Msimbazi Simba ambao walikuwa na nia ya dhati ya kumtaka Feisal, timu yake ya zamani, baadhi ya viongozi wanaonyesha nia ya kuvutiwa na mchezaji huyo, kutaka kumrejesha.
Timu yake ya zamani Yanga Afrika.
Ha?
David Pasco. Yanga Afrika yenyewe kabisa inamtaka tena Feisal wao.
Kaka, siku zikija kufumuka hapo ndio uje uulize useme sasa wewe ulizitoa wapi?
Ha?
Na mimi nawaambiaga hapa msikii.
Yuko tayari?
Sasa ye utayari wake ndio unasubiriwa, lakini
Maana kauli zake nikizikumbuka kipindi kile, ana utayari?
ukiachana Simba ambao wao ndo wanaonyesha nia ya dhati na tayari wao wamesha, na Feisal mwenyewe ameonyesha nia ya kwenda Simba, sababu Mo amesema yuko tayari kwa lolote kumuhitaji Feisal Salum. Na ndio maana sasa hivi nampa yeye mgagasiko. Kwanza anaangalia future ya Azam FC. Feisal ni mchezaji anayependa kuimbwa na kutrend. Of course ni mchezaji anajua sana kucheza mpira, habweteki katika hilo, lakini ni top sana.
Yaani top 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 top.
Ni mchezaji anayetakiwa kucheza vilabu vikubwa ambao ukigusa Feisal huyo huyo huyo, sio elewa vizuri.
Top kabisa.
Sasa mchezaji huyu naye kashaona hayo. Alafu kuna watu wanapenyeza vimemo, bwana njoo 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 njoo. Kijana huyo hapo. Sasa kuna taarifa ambayo imenifikia mpaka sasa hivi kwamba kuna baadhi ya viongozi wa klabu hiyo Young Africans na wao pia wanapenyeza vimemo, wanamtaka Feisal arudi nyumbani. Unajua, kwa sababu nasikia wanasema Young Africans baadaye wanataka iwe kama Galacticos, wachezaji mastaa wazawa wawe wengi pale.
Na ni unayemuona yote star cheze Yanga.
Yaani unaomuona star yoyote acheze Yanga. Lakini mwenye kisu mpaka sasa hivi ambacho ameshikilia makali ni mnyama. Yaani yeye ndo na Feisal wana mazungumzo. Ukimuuliza mtu yote wa Simba, kiongozi yote sasa hivi atakukatalia. Kwa sababu hauruhusiwi kufanya mazungumzo na mchezaji akiwa na mkataba wa mwaka mmoja na kuendelea. Zaidi uende ukawasilishe ofa kwenye klabu yake, bana anataka kuvunja mkataba mchezaji huyo au kununua mkataba mchezaji huyo namuhitaji. Lakini kwa sasa, kwa sababu nchi yetu sisi tunajua wachezaji namna ambavyo wanapata wigo wa kuzungumza pia na mabwenyenye nje ya pazia, Feisal tayari hilo jambo limemkuta. Na ukitaka kuangalia, wewe angalia tu kwenye mechi anazocheza sasa hivi. Focus yake ukiangalia sio Feisal yule tena ambao unamtaka kumuona. Na ukitaka kujua, ngoja tuone mechi ya kwanza amecheza dhidi ya wale jamaa APR, wakacheza JKT hapa kwenye ligi, si ndio?
Wataanza kucheza mfululizo. Alafu muangalie Feisal yule sasa unamtaka wewe.
Huyu anaweza akaendelea kufunga, lakini haumuoni ile kwamba ana pressure kwamba timu haifiki kule anapotaka.
Yes.
Jana nimeona kuna mechi amefungwa kanahojiwa. Of course anajibu tu kifootball kawaida.
Yeah.
Yaani hize kwamba anasema yes, tumeanza ligi.
Amekomaa, yani he is matured.
Hii ni mechi ya kwanza, bado tuna mechi nyingi sana ambazo tunaweza tukajiuliza. So tuangalie mechi zingine zinazokuja. Lakini wachezaji wengine akifungwa vile kwa mchezaji mkubwa anazila, anakasirika. Unajua ile kuna reaction moja alionyesha Feisal game ya Yanga, nafikiri kwa ni mechi ya finali ile Federation, ile mechi imepigwa Zanzibar.
Ndio.
Mechi imeisha, akaondoka, kutaka kuvaa medali, anaonyesha kwamba sijapendezwa na hiki, sisi klabu kubwa tunahitaji mafanikio.
Na tulikuwa tuna uwezo kabisa wa kuchukua hiki.
Yani kwa hiyo sisi yani ni kitu ambacho kidogo kwa mimi kimenifedhesha. Yani unajua wachezaji wengi wako hivyo. Mimi nakumbuka hata Cristiano Ronaldo ashai kutupa ile beji ya ukapteni.
Mchezaji wakubwa. Usinga ule.
Yes, Usinga kautupa, katupa kazila. Yani wachezaji mara nyingi wakubwa wanakuwaga na sifa hizo kwamba yani ni always ni washindani.
Hataki kushindwa yani.
Umeelewa? Hata Kylian Mbappe Lottin nafikiri kwa finali ile ya World Cup dhidi ya Argentina, mechi ambayo rais wa Argentina, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alimfuata akawa anamtuliza, bwana mdogo tulia. Kwenye football huwa ina happen kwamba unaweza ukafanya vizuri kila kitu lakini usibebe ubingwa. Kylian alikuwa anaonekana yani usoni na matamanio fulani, yani level hii nitakiwa nibebe nifanye hiki. So wachezaji wakubwa ndio waga wana sifa hizo, lakini Feisal Jamo muona kidogo anaona kama vile anaona shughuli bado ipo hapa. Kwa hiyo kuna namna fulani
Yeah, of course, yale aliyokuwa anaongea Dube sasa ndio anaenda kumkuta Feisal, kwa sababu unapokuwa ndani ya Azam FC ni timu ambayo haikupi hiyo pressure kwamba yani sawa mchezaji wewe utakuwa na malengo yako binafsi.
yani
Bwana mimi nataka nifike pale to the climax level, kuona kwamba nataka kwa ubora wangu nilionao na upgrade kila kukicha, naepukana na vitu vingine ambavyo viko nje ya uwanja, nacheza na focus na mpira.
naona perform.
Lakini je, majority ya wachezaji wanasapoti?
Wasemaje?
Majority pengine na viongozi wanasapoti kile ambacho mimi nakihitaji? Money is not everything. Yani hela sio kila kitu. Wazungu wanasema money is nothing.
Lakini Fei alisema yeye anafuata hela.
Anafuata pesa, lakini mwisho wa siku Dube alikuwa analipwa hela nyingi Azam FC, si ndio?
Si kaipata hela.
Lakini Dube huyo alikuwa analipwa hela nyingi, lakini kitu alichokikosa pale ni nini?
Mataji ambaye aliamini kwake mwisho wa siku baada ya pesa pia atakuwa anaangalia kabatini na nini.
Trophies. Yes, na michuano ya kimataifa pia ndio hivyo, Azam walikuwa wanaenda na wanagusa na kuondoka.
Sio anagusa. Mbona sasa hivi wamelamba wametoka.
Sasa hivi wamelamba tu, nyao.
Wamelamba wametoka. Yaani sukari ipo kwenye kamfuko.
Wamelambaje?
Wameenda pale hata kufungua bado. Wamefanya mdogo mdogo umetoka.
Sasa hicho ndicho hicho sasa ndio kinaanza kumuingia taratibu nani? Failasufi na yeye kwamba kumbe yale yaliyosemwa yamo. Pesa sio kila kitu. Natakiwa nicheze kwa level ya upambanaji, kwa ukubwa wangu natakiwa nionekane kwenye ligi ya mabingwa, kwenye Confederation kwa level ile. Mfano, wakati Feisal anazua Songo Mbingo na Young Africans, Yanga ndo akafika finali ya kombe la shirikisho Afrika. Sijui unaelewa eh?
Nakumbuka.
Unakumbuka eh? Lakini Azam akaongeza usajili mkubwa, akawaleta watu pale. Kama sasa hivi wameleta watu kweli kweli. Kina Cheickna Diakite, kina Samake Mamadou, alafu ukiangalia chini sasa hivi kuna kina Yoro Diaby, TS Frankie,
Wapo wengi sana bana. Yaani wapo wengi vibaya mno fundi wa mpira.
Eva Meza.
Wapo vibaya mno mafundi wengi.
Lakini mwisho wa siku ni kwamba okay, sawa, umecollect majina ya wachezaji wakubwa, okay fine. Malengo yetu yakoje? Pressure ya mashabiki tunayo. Make Yanga na Simba hizi timu ukikosa tu kimoja utafuatwa hadi nyumbani. Bana wewe Mangungu, tuambie kwa nini tumekosa, tumefungwa na Yanga mara mbili Mangungu. Sasa Mangungu mtu yeye ni mwenyekiti tu.
Na akishinda anarudi kabisa sasa tumewafunga Yanga, mafanikio yetu msimu huu. Au Yanga kwa utaki kiongozi wa Yanga, tumewafunga Simba, mafanikio yetu msimu huu. Viongozi wanapata pa kusemea bwana, wanadhani mchezo ni
Sema hapo hapo umeongea kama kiongozi unajua eh? Tumewafunga Yanga.
Viongozi wanapata pa kusemea. Mimi sinaona bwana Simba na Yanga hizi.
Chukua hii sahihi itakusaidia tu mbele ya safari. Mwamba amewambia msiwe na haraka na masuala ya mikataba. Mkataba ninao tayari wa mwaka moja na kuendelea. Mnanifuata fuata nini? Subirini kidogo.
Tulieni nicheze mpira. Subiri niendelee kutwanga kwanza.
Huyo ndo Failasufi Mafia. Anaitwa Failasufi Mafia.
Ameshakula maokoto ya huko ya kutosha.
Ameona hela, ameona sasa hela sio kila kitu.
Anaangalia upepo tena mwingine. Anaangalia upepo tena.
Mambo hayo hapo bwana. Ndio hivyo. Hiyo nikasema hii inafukuta, siwezi kuiachia hivi hivi.
Umepita nayo eh?
Si sawa.
Umeridhika?
Kuna nyingine tena?
Ziko nyingi, lakini leo nimeanza kwanza niwape na hiko kimoja. Ila bana niwapenyezee tu habari njema.
Wape kimoja.
Mashabiki wa Simba waliokuwa wanauliza kuhusiana na Ladack Chasambi. Bana Chasambi yupo bwana kambini na hata jana ameonekana yuko na wachezaji wenzake, anaonekana akiwa na furaha kabisa. Nilipenyezewa pale nikaambiwa bwana Umamba alipata hiyo injury, lakini kocha akataka kwanza Mwamba akae sawa kabisa ndo arudi uwanjani. Lakini sasa tayari mchezaji yuko fit, ila kocha anaangalia uwezekano wa namna gani atamuingiza taratibu taratibu kwenye kikosi. Kwa mashabiki wa Simba watulie.
Faisal Salum. Huyu ni mtaalamu Ladack Chasambi.
Ladack Chasambi, kwa sababu watu walikuwa wanauliza sana Chasambi, Chasambi, mbona acheze, mbona acheze? Na mimi pia
Niliingia chimboni nikajiuliza injury mara bado kocha. Sasa huyu injury ni kweli? Hiyo taifa injury nilikuwa nayo mimi zamani kwa narudi nyuma kidogo.
injury alionayo ilikuwa ndogo tu.
Nilikuwa narudi nyuma kidogo.
Lakini kocha wakati ana input zile sasa kwa wachezaji wake, Ladaki ameshakaa tayari kwa sawa.
Injury
Anaangalia sasa nikimuingiza kipindi hiki ambapo ndo nataka kuwajaribu hawa katika maeneo haya inakuwaje. Ila nimeambiwa kwamba atacheza hivi karibuni. Na ushangae mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman, Ladack Chasambi akaonekana mtoto wa maajabu.
ndio akawepo. Ndio. Haya, bado Mutale bado ana majeraha eh?
Mutale na majeraha yake ni madogo, tuliambiwa itachukua muda mfupi sana, siku hadi 6, 7, 8.
Haya, sawa.
Lakini mwisho wa siku ni kwamba hawataki kumrejesha haraka ile bup. Hata kama zile siku 6 au 7 ambazo daktari